من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والند والنظير. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضا. Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio wenye kufaulu katika maisha haya ya dunia na kesho akhera. Leo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia katika sura Al-Anbiya aya namba 34 mpaka 35. Wasawfa yakunu mawdhu'una fi hataini ayataini karimatain, na ndiyo itakuwa maudhui yetu ya leo katika aya hizi mbili tukufu. Yaqulu Allahu azza wa jalla: wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposoma Qur'ani basi sikilizeni na mzingatie, huenda rehma za Allah zitawashukia juu yenu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Anbiya: wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Haya hii imezungumzia mitume na habari zao na maisha yao. Imezungumzia watu watukufu waliopita ambao ni mitume. Pia ikamzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa khitab tuliyoitaja hapo juu. Wama ja'alna libasharin min qablika anta ya Muhammad, hatukujalia kwa kiumbe yoyote, mtu yoyote kabla yako wewe mtume Muhammad maisha ya milele katika dunia hii, kwamba kila mtu au kila mtume au kila dai aliyepita wewe unamsoma kama historia. Ina maana hakudumu katika maisha haya ya dunia. Wama ja'alna libasharin min qablik, hatukujalia kwa kiumbe yoyote, mtume yoyote, rasuli yoyote katika maisha haya kuishi milele. Waqad istadalla alulama bihadhihi alaya alkarima ala mauti sayyidina Khidr alayna wa alayhi salam. Na wamestadili, wametoa dalili maulama kutokana na aya hii kwa mauti ya Sayyidina Khidr alayhi salam, yule mwalimu wake na Musa. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, Khidr alayhi salam. Baadhi ya maulama wanasema mpaka leo huyu bado yupo hai, lakini baadhi ya watu wakasema kwa haya hii na yeye ameisha kufa. Wama ja'alna libasharin wa huwa bashar wa in kana nabiyan au rasulan au waliyan, hata kama akiwa ni nabii au rasul au ni wali miongoni mwa auliya Allah. Kutokana na aya hii maulama wametoa dalili ya kwamba na yeye kaisha fariki. Afa imitta fahumul khalidun, sasa je, ukifa wewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, hao watataraji kukaa katika dunia hii milele? Ikiwa wewe anta ashraf khalqillahi ala alwujud, wewe ndio kiumbe bora katika maisha haya, ukiwa wewe unakufa nao utakufa, je, hao waliobakia ambao hawana ubora wowote katika dunia hii wanatarajia kuishi milele katika maisha haya? Aljawab la. Kama mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndio kiumbe bora katika watu wote kafariki, basi tutarajie pia mimi na wewe katika dunia hii ipo siku tutaondoka. Akaendelea kusema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itauonja umauti. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna. Akaongezea maneno mengine, kila nafsi Kila mtu, kila kiumbe kitauonja umauti. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya mauti ni kama glass, kila mtu anakunywa baada ya mwenzake. Na katika Qur'ani inapotumiwa lafzi ya kuonja, inamaanisha kitu kinachoonjwa hakina utamu wa asali, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema kullu nafsin dha'iqatul maut, hichi kitu ambacho kinaionja nafsi hakina utamu wa asali au halua. Kusema kwamba nafsi itaonja umauti aliyakuwa iwe mauti ni mazuri au matamu. Mauti yanauma, na kutokana na uchungu wa mauti tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipokuwa akikata roho, alikuwa akisema maneno haya na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma hawwin alayya sakaratil maut, au Allahumma hawwin alayya ghamaratil maut, wa fi riwaya kwamba ewe Allah nipunguzie mimi au niondoshee mimi huu uchungu wa umauti. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni kiumbe bora katika maisha haya na katika watu wote ndio kiumbe bora, anaomba kupunguziwa uchungu wa mauti. Vipi mimi na wewe ambaye hatuna ubora wowote katika dunia hii? Tumejaza mizigo ya madhambi kila siku, asubuhi mpaka jioni, sisi ni watenda madhambi. Vipi itapofika siku yetu ya kuondoka katika dunia hii? Ikiwa Mtume tunamuona katika hadithi hii anasema Allahumma hawwin alayya sakaratil maut, ewe Allah nipunguzie mimi uchungu wa mauti. Wayad'u bima'in baridin fayamsahu bihi wajhahu sharif, na anamwambia binti yake Fatma, anamletea maji ya baridi, anachukua kitambaa anafuta uso wake kupunguza ule uchungu na joto lile la umauti. Ina maana mauti yanauma zaidi. Na anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Na mauti, sakratul mauti ni haki wa kila mtu, kila mtu atauonja umauti, na hicho ndiyo kitu ambacho ulikuwa unakikimbia wewe binadamu. Binadamu siku zote anakimbia kifo. Anakimbia vipi? Akipata njaa huenda jikoni kutafuta chakula, au huenda sokoni kuemea chakula ili apate kula, kukimbia umauti haya. Ina maana asije kufa na njaa. Akipata maradhi hukimbia hospitali na pharmacy kununua dawa ili maradhi yale asije kumpelekea yeye kufariki. Hivyo hivyo akipata ufakiri anakimbia haraka kutafuta kazi ili asije kufa na ufakiri wake ule, kukosa pesa za kumsaidia. Hizi zote ni njia za kukimbia umauti huu. Lakini leo hii mauti yamekukuta. Ulikuwa unakimbia, leo hii haya mauti yamekukuta. Na anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala fi surati al-An'am al-aya, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati al-An'am aya 94, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a dhuhurikum wama nara ma'akum shufa'aakum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun. Walaqad ji'tumuna furada, hakika nyinyi mkiondoka katika dunia hii kuja kwetu sisi kwa njia ya umauti, ina maana kwa njia ya kufa, mtakuja kwetu sisi hali ya kuwa kila mmoja peke yake. Kila mmoja atatuijia sisi peke yake. Haji mtu na mke wake, wala haji mtu na baba yake, haji mtu na mama yake, haji mtu na rafiki yake au askari wake. Leo hii ukiombwa katika mwaliko fulani, utachukua baadhi ya watu wa kusapoti kwenda katika mwaliko huo. Kama una askari, utachukua askari wako ambao wanatembea na askari amsapoti katika mwaliko huo. Lakini unapoondoka katika dunia hii kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja atakwenda peke yake kama alivyokuja katika dunia hii. Kama alivyokuja katika dunia hii na kuondoka ni hivyo hivyo. Hata uwe katika dunia hii unasema mtu fulani ananipenda zaidi, au una mke unasema mke wangu ananipenda zaidi, au kama ni mwanamke mume wake anampenda zaidi, lakini siku ya kufa kwake huyu hakuna mtu huyu anayesema anakupenda zaidi kwamba mimi kwa kuwa nampenda huyu basi niondoke naye. Hakuna mtu huyo. Ndio mara ndio inafika hatua sasa kwanza na kuogopa na kukuogopa. Ile baada ya kutoka roho tu, huyu kipenzi chako anayekupenda zaidi unahesabu kwamba huyu ndio sharika wangu katika maisha yangu, yeye ndio wa kwanza kukuogopa.
Kwa hiyo tambua ya kwamba kama ulivyokuja katika dunia hii peke yako, na siku unaondoka katika dunia hii utaondoka peke yako. Wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, na mtaacha vile ambavyo tumewapa nyuma ya migongo yenu. Kama una mali, Allah kakujalia mali, una magari, una nini, utaviacha vyote nyuma ya mgongo, hata uso vioni. Kama unamjua mtu katika dunia hii alikuwa anahangaika kutafuta maisha, akafanyikiwa na maisha, baada ya hapo kafanyikiwa maisha hayo akafariki, umwangalie huyu mtu, je, kaondoka na kitu chochote katika maisha haya? Hakuna, zaidi ya kuondoka na sanda tu. Kwa hiyo hizi mbio zote tunazozikimbilia, kutafuta mali, kutafuta pesa, kutafuta nini, vitu vyote hivi siku tutavyoondoka tutaviacha siku. Hakuna mtu ataondoka na gari yake au atazikwa na pesa zake, hakuna mtu huyo. Wama nara ma'akum shuraka shufa'akum, na wala hatuoni wale watetezi wenu, kwamba duniani nyie mlikuwa mnasema sisi tuna watetezi fulani, mimi na watu, jambo lolote linalotokea na mtu fulani, na watu hawa wanakutetea katika maisha haya ya dunia. Leo hii hawaonekani wanaokutetea hawa, wamekuacha peke yako na amali zako ndio zitakazokusaidia. Wale waliokuwa wanawategemea katika dunia yako, leo hii wamekuacha wewe peke yako. Wama nara ma'akum shufaa, wale watu ambao unawahesabu wewe katika maisha yako kwamba ni mzazi wako au nani yako ambaye unamtegemea katika maisha yako, kwamba jambo lolote linalokutokea katika maisha haya mtu wa kwanza kumkimbilia ni mtu fulani, lakini siku ya kufa mtu huyu hatokuwa na msaada kwako wowote. Kwa hiyo tambua ndugu yangu Muislamu, haya maisha ya dunia ni maisha yaliyokuwa mafupi ya mpito, na hawa watu unaohesabu watu wanaokusaidia wanakusaidia hapa tu. Ukisha kufa unaenda na amali zako, na wenyewe watabaki na mambo yao, pia watakusahau kabisa. Watakukumbuka muda wa wiki moja, wiki mbili, baada ya hapo wanaendelea na mambo yao, wanakusahau kabisa. Kwa hiyo unabaki wewe na matendo yako. Kama ulikuwa unatenda matendo mazuri utakutana na jazaa iliyokuwa nzuri, na ama kama ulikuwa kinyume cha hivyo utakutana na jazaa kutokana na matendo yako. Na binadamu siku zote akifa anaulizwa kwa Mwenyezi Mungu, hal anta jama'ta ad-dunya am ad-dunya jama'atak, hal anta tarakta ad-dunya am ad-dunya tarakatak, je, wewe umeikusanya dunia au dunia imekukusanya? Je, wewe umeiacha dunia au dunia imekuacha? Hii dunia tunayokimbilia kila siku, ukiamka asubuhi unawaza dunia, unalala unawaza dunia, mwisho wa siku unakuja kuulizwa kutokana na hii dunia yako, umeiacha au imekuacha? Angalia walioitambua dunia wanasema nini. Ad-dunya idha halat au halat, wad-dunya idha jalat au jalat, wad-dunya idha kasat au kasat, wad-dunya idha na'at ay na'at. Hii dunia ukiiona ndio imeanza kuwa tamu, inapendeza kwako wewe, inang'aa, basi ujue ndio imeanza kuteleza hivyo. Mambo yamekunyokea, unaona mambo yamekunyokea, yamekuwa mazuri, basi jua ndio imeanza kuteleza kwako hivyo. Na hii dunia unavyoiona imeiva kwako, unaiona dunia sasa imeshaiva, imekuwa tamu, basi ujue ndio imeanza kuharibika hivyo. Kwamba kila siku unavyoenda unaona dunia inazidi kuwa tamu, jua dunia ndio inakuaga hivyo. Kwa hiyo kumbuka ya kwamba haya maisha tunayoishi hapa ni maisha ya mpito tu. Kuna maisha baada ya maisha haya. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itauonja umauti, kila mtu atauonja umauti. Na akaendelea kusema kullu man 'alayha fan, pia akasema kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu. Tunaona katika lafzi za umauti mauti Allah anatumia kila, kullu kullu, kujulisha ya kwamba kila kitu, yani harfu al-istighraq, akimaanisha la istithna li ahadin min al-bashar, hakuna istithna, yani hakuna kwamba huyu atakufa huyu atabaki. Watu wote, kila nafsi, kila kilichopo katika ardhi, Kitaondoka na atabaki Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujiandae sana na siku hii ambayo siku iliyokuwa nzito sana, na hapo ndio inapoanzia pepo yako na hapo ndio utaanzia moto wako pale unapotokwa na nafsi. Kwa hiyo naombeni na usia pamoja na kujihusia nafsi yangu kujiandaa na siku hii iliyokuwa nzito. Nafani Allah wa iyyakum bihadi khitabi. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Lillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na usieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kwenye mafanikio makubwa ya sisi binadamu katika maisha yetu. Ukitaka kuwa na maisha mazuri katika dunia hii, kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitaka kuharibikiwa, kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukifanyikiwa katika dunia yako hii kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na akhera pia ni hivyo hivyo. Tunaendelea na mada yetu. Tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaomba kupunguziwa uchungu wa umauti, kwa jinsi mauti yalivyokuwa makali, mauti yalivyokuwa yanauma. Kuna kisa cha Nabiiullah Isa alayhi salam. Kama tunavyomtambua Nabii Isa alayhi salam walikuwa na uwezo wa kufufua kwa kujaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inahadithia kwamba siku moja alimfufua mama yake Maryam, pia akamuuliza, akamfufua akamuuliza, vipi uchungu wa umauti? Anamuuliza kutokana na uchungu wa umauti. Maryam akamjibu Isa alayhi salam kwa kumwambia, ninaona uchungu huu ni kama umchukue mbuzi mzima uanze kumchuna vile vile mzima, na uzito wake ni kama uchukue ule mlima wa Jabal Uhud uweke katika kifua changu, kwa jinsi ule uchungu unavyouma. Ukiangalia hawa ni watu wema, Mtume anaomba kupunguziwa watu wema. Vipi mtu aliyekufa na mzigo wa madhambi, ambaye hana kheri kwa Mwenyezi Mungu hata moja huyu? Vipi mtu kama huyu? Ikiwa watu wema wanasema hivi, vipi mtu mbaya katika ardhi hii? Vipi dhalim ambaye anakula mali za watu? Vipi anakula mali za yatima? Vipi ambaye haswali, tariku swala, hajui hata msikiti uko vipi? Vipi mtu kama huyu? Ikiwa mtume ndio mtume bora katika mitume yote na kiumbe bora anaomba kupunguziwa, vipi mimi na wewe ambaye hatuna ubora wowote katika dunia hii? Ndio maana mshairi mmoja anasema, aya abdu kam yaraka Allahu asi muhibban ala dunya walilmauti nasi anasita liqaa Allahi wal qabra wathara wa yawman abusan tashibu minhu an-nawasi law kana almar'u la yalbasu thiyaban min at-tuqa taqarraba uliyanan walau kana kasiya walau anna ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqi. Ewe mja wa Allah, kam yaraka Allahu asi, ni mara ngapi Allah subhanahu wa ta'ala anakuona wewe katika ardhi yake unamuasi, ukiwa umeshikamana na dunia hii kwamba wewe utaishi milele, unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anakuona. Anasita liqaa Allahi wal qabra wathara, je, umesahau siku ambao utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala wewe? Je, umesahau kaburi? Umesahau mwanandani? Umesahau wale wadudu waliopo chini ya ardhi? Umesahau siku ambayo nyuso zitakunjana kwa siku ile ilivyokuwa nzito? Akaendelea kusema, lau kana almar'u la yalbas thiyaban min at-tuqa, mtu kama hajajipamba na vazi la uchamungu katika maisha yake ya dunia hii, basi huyu mtu anatembea hali ya kuwa hana nguo, yuko uchi katika ardhi hii. Kavaa nguo lakini anahesabika yuko uchi kwa kuwa hajavaa vazi la uchamungu. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha, na hii dunia ingekuwa inadumu kwa watu wake, dunia hii ingekuwa inadumu kwa watu wake, basi lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqi, Mtume ndo angekuwa mtu bora kwa kwanza kubaki katika dunia hii. Lakini mtume yuko wapi? Mtume kaishaiacha dunia na ndio kiumbe bora. Angekuwa kuna kiumbe bora anastahili kuishi katika dunia hii, basi angekuwa mtume. Lakini mtume kaiacha dunia hii. Vipi mimi na wewe? Na ukiangalia umma huu ni umma ambao miaka yetu ni michache sana, tofauti na umma zilizopita. Mtume anasema umma wake ni baina ya miaka 60 na 70. Na ukizidishiwa hapo, hiyo ni sadaka Allah kakupa. Watu wengi wanacheza 60 na 70 hapa, mtu kaisha. Ina maana ni umri mchache sana. Kwa hiyo isikudanganye dunia, usiikumbatie dunia ukasahau akhira yako, bali ifanye dunia ni njia ya kukupeleka wewe akhira kwako. Ifanye mali yako ni njia ya kukupeleka wewe akhira. Ifanye elimu yako ni njia ya kukufikisha wewe akhira na ukaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiikumbatie dunia na matamanio yake ukasahau akhira yako, ambayo kuna yani umri wa kuishi milele ambapo hakuna kufa wala nini. Ukiingia motoni ni milele na ukiingia peponi ni milele. Kwa hiyo maisha ya dunia, ndugu zangu katika imani, ni mafupi sana. Mtume alipokuwa anaondoka pale katika dunia alikuwa anaomba dua hii: Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni birrafiqil a'la. Ewe Allah, nisamehe mimi na unirehemu. Mtume anaomba nisamehe mimi na unirehemu. Allah anasema anta ya Rasulullah tastaghfir, ewe mtume wa Allah, wewe ndio unaomba msamaha, unataka msamaha. Kati Allah anasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kumbe kasamehewa madhambi yaliyopita na yajayo, kaishasamehewa madhambi hayo, lakini anaomba msamaha na anataka rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kutufundisha sisi ya kwamba tusije kuondoka katika dunia hii ila tuondoke aliyakuwa watu tumeshastaghfir, tumemuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kabla ya kutoka roho zetu, tuwe tumemwomba Allah msamaha na kaisha tusamehe. Hii ni darsa ya kutufundisha sisi ya kwamba kabla hujafa wewe, Allah awe na radhi na wewe. Si unaondoka katika dunia hii unaenda kwa Allah aliyakuwa na mizigo ya madhambi. Mtume anasema hivi wakati wa kufa. Kwa hiyo jitahidi siku zote katika maisha yako, mbio zako zote au mbio zetu zote ziwe kwa ajili ya akhera, si kwa ajili ya dunia. Dunia iwe ni sababu ya kukufikisha akhera, si kwamba dunia ndio hiyo kama ndio mwisho wetu tutaishi milele. Unakuta mtu yeye anaomba kila siku dunia tu. Ikifika asubuhi dunia, Mungu nijalie hichi, nijalie hichi. Mungu nijalie niishi kule, nisiishi hapa, Mwenyezi Mungu hapa hakunifai. Anaomba kuishi kwa watu huko waliokuwa bora, ambao kiasi kwamba mtu siku hiyo hajaingiza pesa, kaingiza labda milioni 5. Ndio anaomba kule. Ridhika na hicho Allah alichokupa. Huenda wewe leo upo msikitini unaswali swala 5 ni kwa sababu ya hii hali Allah aliyokupa, na akikufungulia kidogo tu hauonekani tena humu msikitini. Kwa hiyo ridhika na hali yako, kwamba hii hali aliyokupa wewe unaonekana leo msikitini ni kwa sababu tu ya kwamba ufakiri uliokuwa nao. Laiti kwamba Allah angekufungulia kidogo tu, basi swala na wewe ndio basi. Kakupa duka kidogo, unataka kuja kuswali hapa, unaona customer wako wamejaa pale, unaona nitaenda kuswali, nitaenda kuswali, basi unaona muda wa swala unafika, ndio wale wateja wanazidi kuwa wengi. Unasahau swala kabisa, mwisho wake unaacha kabisa swala kwa sababu ya kile kipato alichokupa. Hal laysa lilinsanu illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Siku zote binadamu hana isipokuwa kile anachokimbilia, na kile unachokikimbilia wewe, mkimbilio wako wewe utakikuta siku ya Kiyama. Ikiwa mkimbilio wako ule ni wa kheri utakikuta, na ukiwa mkimbilio wake ule ni wa shari na utakikuta, kisha utalipwa kutokana na hicho ulichokimbilia. Lakini binadamu asipopewa anaona kama Mungu kamdhulumu. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Binadamu akifunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mlango wa riziki tu, anaanza kujigamba na kusema nimekirimiwa. Na wengine husema kwamba hii ni akili yangu, mimi zamani nilikuwa sina akili, sasa na akili, nimeanza kupata pesa, sasa hivi natumia akili yangu.
Kasahau ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio kamfungulia ile, bali hujisifu kwamba mimi nimetumia akili yangu, nimetafuta kwa akili yangu, kwa uwezo wangu mwenyewe, ndio maana nikafikia katika mali hizi. Tizama Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa kisa gani? Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Tizama alijibu nini? Qala innama utituhu ala ilmin indi. Qarun alikuwa ni watu wa Nabii Musa, qaum Musa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa atainahu, si kwa elimu yake, tumempa sisi mali. Mali hizo kiasi kwamba zile funguo zake tu za store zile za mali hawawezi kunyenyua, labda tuseme watu zaidi ya 40 kunyenyua tu zile funguo za store, tena wenye nguvu ndio kuweza kunyenyua zile funguo za store, sisemi hizo mali zilizopo huko. Wa atainahu, Mwenyezi Mungu anasema sisi ndio tumempa. Akaanza kujigamba sasa katika ardhi, nimetumia akili yangu, nimetafuta mali mimi kwa akili yangu. Watu wanamwambia usifurahi, Mwenyezi Mungu hapendi hivyo kujigamba, kwamba kujifaharisha mbele za watu kwamba una mali na nini. Aliwajibu nini? Qala innama utituhu ala ilmin indi, hiyo mali nimeitafuta kwa elimu yangu mimi. Mwenyezi Mungu anasema awalam ya'lamu anna Allaha qad ahlaka man qablahu man huwa ashaddu minhu quwwatan wa akthara jam'a. Je, hajui ya kwamba Mwenyezi Mungu kuna watu pia aliwapa mali kama zile na zaidi ya zile, lakini baada ya kujigamba Mwenyezi Mungu aliwaondoa katika ardhi hii na kuwapa adhabu ya kuondoka katika ardhi hii. Mmoja alikuwa katika kasri yake akawaambia watu, al-yawma sata'lamuna ana bimali au Musa birisalatihi man huwa afdal. Leo mtajua mimi kwa mali yangu au Musa kwa hiyo risala yake, nani bora? Akajiandaa, kavaa mavazi yaliyokuwa mazuri, katafuta farasi aliyokuwa mzuri, kajipamba vizuri, kakusanya watu wanaenda wanapiga ngoma, wanapita alipokuwa kakaa Nabii Musa na watu wake wanasomeshana. Kapita pembeni pale pale. Wale watu waliokuwa wamekaa na Musa wakaona ya kwamba Qarun yule pale, wakamkimbia Musa wakaenda kuungana na Qarun. Wakijigamba, wanaenda kufika mbele kujigamba kule, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamdamirisha katika ardhi, ina maana akamdidimiza katika ardhi. Watu wakamfuata Musa, wanamwambia Musa, umefanya nini sasa? Umemwombea dua au Qarun kadidimia katika ardhi kusudi mali zake usichukue wewe, haya utazifanya nini? Musa akaomba dua nyingine ya kwamba Mwenyezi Mungu azidamirishe na mali zake. Mwenyezi Mungu pia akadidimiza na mali zake. Huu ndio mwisho wa watu wanaojigamba kutokana na kile kipato wanachokipata. Kwa hiyo kila mmoja aridhike na hali yake, kila aliyefunguliwa pia amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kile alichomfungulia. Isiwe ile mali ndio sababu ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye hajakufungulia shukuru, huenda kuna kheri katika kutokufunguliwa kwako. Ukifunguliwa huenda ukamuasi Allah na ikawa ndio sababu ya kuingia motoni. Kwa hiyo kila mmoja aridhike na hali aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ajiandae na siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Kwa hiyo tukumbuke umauti na tukumbuke siku ambayo tutakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutahesabiwa kila mtu kwa kile alichokitenda katika ardhi hii. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzil alayna min barakati as-sama wa akhrij lana min khairati al-ard wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina ya dhal jalali wal ikram. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dain.
وعذاب القبر برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.